Haleluya. Unyenyekevu kuwezesha kutimiza wito na kusudi la mapenzi ya Mungu. Unyenyekevu humwezesha mtu kutimiza wito na kusudi la mapenzi ya Mungu katika maisha ya mtu. Unyenyekevu pia humwezesha mtu kutimiza wito, kusudi la mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Kwa sababu huyu mtu atakuwa anamjua Mungu aliyemwita, Mungu aliyemwita, aliyempa wito, Mungu aliyepanda kusudi ndani yake. Kwa hiyo huyo ndio wa kujua kung'ang'ana na yeye, kutafuta uso wake, kutafuta yeye Mungu ili akuwezeshe. Kwa hiyo watu wa namna hii huwa ni watu wanajua kutembea na kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yao, mapenzi ya Mungu katika maisha yao, ndoto zao katika maisha yao. Haleluya. Anapokutana na vikwazo vyovyote, anajua siri ya kutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Mungu. Mungu, wewe ndio uliyeniita. Kuna wakati Mungu alivyoniita mimi, wewe kuwepo, wewe umenijia, kwa sababu Mungu ameniinua kwa ajili yako, wewe umenijia. Na unapokuja hapo umekuja uabudu na usapoti maono niliyo nayo.
Amen.
Lakini sasa mimi kulingana na wito aliyeniitia Mungu, kwa hiyo huwa nang'ang'ana na Mungu.
Amen.
Nang'ang'ana na Mungu. Mungu aliyeniita, Mungu nimekubali kulitumikia kusudi lako, usiniache, tenda kazi pamoja na mimi. Kwa hiyo nang'ang'ana na aliyeniita, nang'ang'ana na huyu ambaye nimeitikia kulitumikia kusudi lake. Kwa hiyo wewe mambo mengine huyajui, lakini anayeyajua ni yule aliyeniita, ni yule anayetumikia kusudi lake, ndio najua.
Amen.
Lakini najua wewe hapa Mungu ameniinua, ukaambiwa nenda kwa Bishop Ngoy Ngoy, nenda kwa Apostle Ngoy Ngoy, huyo nimemwinua na neema ya kukusaidia. Ndio tunasema hapa mtumishi ambaye anajua aliyemwita pia ung'ang'ana na aliyemwita ili atembee na neema hii. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unaweza ukasema huyu hapa hawezi, hafanikishi chochote hapa. Hasa mimi najua siri, aliyeniita ana neema kunisaidia. Aliyeniita nikakubali kulitumikia kusudi, ana uwezo kunisaidia. Kwa hiyo huwa nang'ang'ana na yeye aliyeniita, na yeye anayetumikia kusudi lake, nang'ang'ana naye. Haleluya. Aliyeniita kwa kusudi. Mungu, angalia watu uliye waleta kwangu, shida zao. Kwa hiyo napokuwa na shida jinsi gani nilie na Mungu juu yako. Mungu, hawa watu nimewaleta ili niwasaidie. Angalia shida zao, angalia hili. Ndio maana na Musa alikuwa anajua aliyempa maono, neno kawatoe Misri, akawatoa. Kwa hiyo wakati anaongoza, yeye alikuwa anajua namna kusema na yule aliyempa wito, yule aliyempa maono, alikuwa naye anatafuta Mungu milimani huko. Wewe Musa umekawia sana, anajua anatafuta direction, mwelekeo, jinsi anavyotafuta njia apite wapi, nini cha kusema katika ukame huu iweje, katika jangwa hapa maji yatatoka wapi, katika anaangalia. Lakini aliyekuwa anaongoza kitu kingine alikuwa anapiga kelele, lakini akisikilizana nao kelele zao wanavyolia inamchanganya. Iko siku akakasirika, lilivyokuwa amepigiwa makelele, kaambiwa mwamba una maji bwana, upige watakunywa. Hasa kwa hasira aliyoko akapiga maji mwamba, kwa hasira akafimbo kakaa pembeni, maji yanaendelea kumwagika, tiririka toka kwa mwamba. Nasema ule mwamba ndo alikuwa Yesu Kristo mwenyewe aliyekuwa anamfuata. Lakini unapojua hili somo itakusaidia sana.
Amen.
Iwe katika familia, Mungu uliyependa nizaliwe kwenye hii familia kwa mpango na kwa kusudi, hebu badilisha hii familia. Mungu uliyenileta kwa mke huyu, kwa mwanaume huyu, badilisha mke huyu, badilisha mwanaume. Kwa hiyo mambo yote hebu elekeza kwa Mungu. Uwe unajua kutafuta uso wa Mungu, utafute uso wa Mungu, uone neema ya Mungu itakayokusaidia. Hasa watu wengi wameacha neema ya Mungu, wanatafuta ya kwao, matakwa yao, wanatembea na viburi vyao. Utanijua mimi ni nani? Nakwambia utanijua mimi ni nani? Nakwambia utanijua. Hata jina ulikuwa hujanijua. Hasa nazungumza vile tabia za viburi, atashuka. Ataongea hivyo leo na kesho, lakini nguvu itamuishia chini. Sababu kiburi, yeyote mwenye kiburi huaga ni kushuka. Kushuka. Kiburi cha mtu kitamshusha. Kwa hiyo daima usiwe binadamu mwenye kiburi.
Amen.
Kataa roho ya kiburi.
Amen.
Ni roho yenye maangamizi mabaya sana.
Kiburi ina maangamizi mabaya sana. Kataro ya kiburi, kataro ya majivuno, kataro ya kujihesabia haki. Mtafute Mungu, tafuta uso wa Mungu, nyenyekea, Mungu akuhesabie haki yeye. Mungu akikuhesabia haki atasema unastahili katika hili. Hata kama wanadamu wengine walikuwa hawajakutendea haki, Mungu anapokuhesabia haki atapigania haki zako. Atapigania haki zako. Iwe ni katika familia yenu, iwe ni katika jamii, iwe ni katika ofisi, iwe katika maeneo ya biashara, atapigania. Haleluya. Yesu asifiwe. Hii ni katika Wafilipi 2:7-8. Utashangaa yanazungumzwa. Wafilipi 2:7-8 anazungumza kwamba unyenyekevu, unapotafuta uso wa Mungu, unapokuwa na tabia ya unyenyekevu, huwa inakusaidia moyo wako kutengenezwa, kufinyangwa, kuumbwa upya. Unyenyekevu husababisha mioyo yetu kufinyangwa na kuumbwa upya. Ndio maana tabia ya maandiko yanasema ilikuwa pia kwa Yesu. Neema ya Mungu ilikuwa inamwezesha Kristo. Anakutana changamoto nyingi. Mpaka wakati mwingine maandiko yanasema aliomba mpaka anakabiliana na dhambi ya dunia, anakabiliana na dhambi ya ulimwengu. Lakini alivyokuwa ananyenyekea, anasema mpaka mauti ya msalabani, kitu kilichokuwa kinamsaidia neema ya Mungu. Mpaka malaika wanatumwa na mtia nguvu. Neema. Kuna kipindi Paulo akakutana na mambo magumu katika huduma yake. Anaomba, maandiko yanatufundisha kwamba Mungu anasema naye kwamba neema yangu ya kutosha. Neema ya Mungu ya kutosha. Kwa neema ya Mungu itoshe maisha yako. Uwe na tabia ya unyenyekevu upate sifa ya kushikamanishwa na neema ya Mungu ikusaidie. Kuna wakati pesa za watu hazisaidii. Kuna wakati mavazi ulionayo hayakusaidii. Kuna wakati dhahabu ulizo nazo nzito hazining'inii kwenye masikio. Huna amani kuning'iniza hereni zako za gold kwenye masikio za dhahabu. Cheni ya dhahabu haivaliki kwenye shingo. Vikuku kwenye miguu vya dhahabu havivaliki, kwenye mikono havivaliki. Kwa sababu gani? Mwanadamu huyu anapokosa neema ya Mungu, kila kitu anakiona ni kibaya. Kama mgonjwa, vyakula vizuri kweli, lakini yeye akigusisha tu na mdomo vibaya, anataka kutapika, hii chakula mbaya sana, huu uji mbaya sana. Umekusikia mtu anasema chakula kibaya? Umekutana na wakati huo? Wali mbaya, pilau mbaya, uji mbaya, chai mbaya, lakini akija kikutana mtu mwingine hiyo pilau na hiyo uji na hiyo supu, anaifuta yote. Wewe umesema pilau mbaya, supu mbaya, lakini akikutana na mtu ile supu inafutwa yote. Mbona alisema supu hii mbaya? Alisema uji mbaya, mbona huyu kaunywa yeye amesema ni mbaya? Neema ya Mungu. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba jihadhari sana na tabia ambazo zitakufarakanisha na neema ya Mungu. Kila kitu kitakukataa duniani. Kila kitu utakiona kiko mbali na hakifai duniani. Lakini neema ya Mungu inavuta vitu, inavuta wingu. Haleluya. La neema likukalie. Yesu asifiwe sana. Kwa utasoma hapo Wafilipi 2 ule mstari wa 7 mpaka 8 jinsi ambavyo Yesu alinyenyekea mpaka mauti msalabani, mpaka akasababisha wokovu mkubwa katika maisha yetu. Kingine ambacho nataka nikwambie kwamba unyenyekevu huvuta wingu la neema ya Mungu likatuatamia. Haleluya, na kutenda kazi pamoja nasi. Unyenyekevu huvuta wingu la neema ya Mungu. Unyenyekevu wa mwanadamu mbele za Mungu huvuta wingu la neema ya Mungu. Ndio maana hata katika dunia hii kuna uoto upo wa asili ambaye huvuta mawingu ya mvua. Mpaka sasa wanasema mvua zinasumbua, wanasema tabia nchi wanavyoizungumza, ukifuatilia wanasema watu wamekatakata miti sana. Wakati mwingine kuna vitu vingine vimefanyika vimejaza moshi angani, vinaharibu asili ya anga ambayo Mungu aliweka mvua zinyeshe kwa wakati. Kwa hiyo kuna vitu vingine mwanadamu anaweza akavifanya vikasababisha ukame katika maisha yake, vikasababisha ukame wa kiroho, ukame wa baraka, ukame wa amani, ukame wa vitu mbalimbali. Kwa nini nakufundisha hivi vitu uweze kuvijua na uhakikishe unavitafuta viwe vyako binafsi.
Haleluya.